Residents in Nyamira and Bungoma counties took to the streets to protest the deplorable state of local roads. The demonstrators say the roads have remained in that state for years, despite a pledge by President William Ruto made during his tenure as deputy president to ensure the key routes are upgraded to tarmac. Citizen TV's Ben Kirui with more.
Tumekuja tukaanzisha hii barabara yenu pale Nyansiongo. Ni kweli ama si kweli? Tumejenga hatujajenga? Ile ya Kemera tumeanzisha, ile ya Mosobeti tumeanzisha, ile ya Motemomwamu tumeanzisha. Hapa Nyamira tumejenga kilomita 300 ya lami, mimi nikiwa deputy president.
It has been over 3 years since the president, then as deputy president, announced the commencement of the Manga Motemomwamu Road project alongside hundreds of kilometers of other road works during the height of the 2022 campaign. Earlier in May that year, he had urged residents to identify roads they considered crucial for economic transformation, promising development that will spur growth across the region.
Tuko na barabara zingine ambazo ni priority, ambazo nataka mtatuandikia katika ile chata tutaweka sahihi na watu wa Nyamira. Mtuambie barabara hii na hii na hii ni ya muhimu kwa mambo ya chai na kahawa na ndizi kufika sokoni.
But those unfulfilled pledges by President William Ruto to upgrade the Manga Motemomwamu Road have sparked growing frustration in Nyamira County, where residents have resorted to regular protests to pressure the government into action.
Bwana Rais wakati alikuwa deputy, walipokuja na CS Duale walisema ya kwamba hii barabara ya Manga Motemomwamu wataiweka lami. Hata hiyo kilipu mkiangalia kwa YouTube iko.
Locals say the road has deteriorated so severely that motorists routinely get stuck in deep mud during rains, forcing passers-by to push vehicles.
Tangu asubuhi hii barabara vile mwenzetu mkiangalia tumeshindwa kupita.
Imetuwekea mwaram, hiyo mwaramu inatusumbua, imefunja magari, imeharibu kila kitu. Hata hao watu wenye wanafanyisha mtihani imebidi wametembea na mguu siku ya leo.
A similar scenario played out in Lwakhakha, Bungoma County, where business activities along the Kenya-Uganda border were paralyzed as residents blocked the road to protest its poor condition.
Barabara ni mbaya. Kutoka hapa kwa daraja hapa no man's land kuenda hivi mpaka Bungoma, barabara sio mzuri kabisa.
Hundreds of travelers were left stranded as motorists joined the peaceful demonstrations.
Tukilinganisha Uganda na Kenya, barabara yenye inaingia Uganda kutokea border yetu hii iko sawa 100%, but yetu inaanza kuharibu biashara.
The route, which serves as a vital transport link between Kenya, Uganda and other neighboring countries, has fallen into disrepair for years. Residents in both counties are now calling on local leaders, county governments and the national government to move with speed to rehabilitate the critical infrastructure. Ben Kirui, Citizen TV, Nairobi.